Kabisa.
Huyu jamaa ndo definition ya umoja, ujamaa, usawa, udugu, undugu unaitwa, umeelewa?
Yeah. Eh bwana.
Ubuntu. Utu.
Kabisa kabisa.
Eh bwana, sasa Kaa la Moto bwana, yeye mwezi Disemba mwaka jana alitoa album inaitwa Mkanda Mweusi.
Ndio. Yep.
Hiyo album nikaona promo zake, cha kwanza kilichonishtua nikaona watu wangu ndio wanamposti. Nikaanza kufuatilia Kaa la Moto, of course nikawa najua ni Mkenya.
Yeah.
Why hao watu waanze kumposti, kushare?
Kushare.
Yeah.
Naona Nikki Mbishi, sijui Jmo, sijui Kala Jeremiah, sijui ni.
Everybody.
Baadaye baada ya kuja kuona track list nikaona ni album ambayo naweza nikasema sijapiga hesabu vizuri, lakini Watanzania wamekuwa ni wengi sana kuliko Wakenya.
Of course, of course.
Idea ilikuwa ni nini kushirikisha sana Wabongo kuliko Wakenya ambapo unakotokea, alafu uliwapatapataje? Maana pia najua sio rahisi.
Of course.
Na unaizungumziaje album kwa ujumla mpaka sasa?
Mkanda Mweusi ni album ambayo ilikuja baada ya album zingine za nyuma. Kuna album nyuma kabisa ilikuwa inaitwa Kesi, ilifanya vizuri sana. One of the most sold album in East Africa. Trust me. Na nilipokuwa watu kama kina KB nini waliwahi kuikubali sana kwa sababu wandugu zao wa Tanzania ambao wako Durban, Texas nini walikuwa wanawaambia da kuna jamaa anatisha sana. Sema kina KB na Zavara tunajuana long. So ikatokea katikati hapo nikakimbizwa na serikali yangu kwa sababu nilikuwa inahitajika nilipe ma KRA na vitu kama hivyo. Nikaja Arusha kwa Mama C nikakaa miezi kadhaa ndio kesi ipungue sababu nilikuwa nimechukua mitita mingi ya hela. So after that nikapata idea kwamba acha nikifanya album nyingine nifanye na watu wa East Africa, because mimi ni mmoja kati ya watu ambao napenda sana umoja wa East Africa, Afrika Mashariki, kama alivyofanya brother Aywise, nyinyi unajua kipindi hicho mnafanya kazi ya Kenya, Tanzania, Uganda na kina Baba Luku.
Yeah.
So mi wanapenda hiyo. So nikasema hii album taifanya mahususan hivyo. So idea ilitoka kwa Zavara Kwanza Unit. Kwa napiga ma story nini Yeah, mimi ni mwanahistoria na activist kabisa na professor.
Zavara Mponjika.
So yeye anapenda kunifuatilia, kunisumbua sumbua kwamba vipi wewe ni mpigaji ngumi alafu una IQ kubwa sana, IQ yako ni daraja la juu sana. Unaona? So mimi nadhani kama utafanya hivi na hivi salama. So mimi nikamwambia basi nafikiria album fulani hivi. Ndio ikatokea jina la Mkanda Mweusi. So nikafikiria nitapata watu wa East Africa ambao wana daraja hizo. Sema wengi walitumiwa midundo, just being honest. Wengi walitumia midundo lakini wachache hususan kama Kenya ndo walicome in kwa sababu ya uoga wa moja kwa moja kwangu mimi. Pili pia nadhani Tanzania ndo sehemu ambao huwa wanaweza ku raise bars na mimi. Unaona nikisema hivyo. Lakini peace kwa mtu kama Khaligraph aliwahi kunicheki kanambia yupo kidogo na maswala ya tua tua hatopata nafasi, unaona. Lakini nikamcheki Jua Kali alirepresent Kenya, nikacheki na Ndovu Kuu ambao ndo New Pips kabisa Kenya, Kelechi pia ndo ma New Pips Kenya, unaona.
Yeah, nilimwona Jua Kali.
Lakini mtu kama John nilimtumia jioni tayari ashatuma verse. Somo yangu J Mo the same, Jinako the same.
By the way, ambacho Dabo hujui, Jmo anaitwa Juma Mohamed Mchopanga.
Yeah. Ndio.
Mimi ni Juma Mohamed vile vile.
Huyu naye ni Juma Mohamed. Kwa hiyo Mchopanga ile ndio no.
Kasoro tu ya Mchopanga.
Lakini wote wawili ni Juma
Yeah. Sote Majuma.
Mohamed, Juma Mohamed.
Mohamed, Juma Mohamed. Yeah.
Yeah.
So na wale wengi waliokuwa pale hususan wa Tanzania ni watu ambao huwa tunaongeaga sana sana sana.
Wajna.
Unaona, peace mtu kama Wakazi ni mtu nilimtumia yeye ndo alimcheki Dully Sykes, mimi sikumcheki Dully. Yeye ndo aliongeza ile project zaidi. But resistance ni kwamba nilijifunza kwamba kuna watu ambao waogopagi kazi, kuna watu wengine bado wana hasira kama wameanza awali. Na pia nilitaka tu sound tofauti ya hususan East African Swahili. Unaona, ndo Mkanda Mweusi. Yeah.
Bwana ni noma sana. Kumbe isingekuwa jamaa kuwa na so
Yeah.
Kenya, huenda hizi featuring na zenyewe zingekuwepo, lakini zisingekuwa ni nyingi kama ambazo zingekuwa kwa uchache.
Zingekuwa kwa uchache sana.
Tuko na Kaa la Moto, lakini vile vile tuko live YouTube channel ya Mjini FM.
Yeah.
Unaweza pia ukatusikiliza kokote duniani kupitia website ya www.
Yeah. www.mjinifm.co.tz.
Sasa bwana Bilali Boko anasema woyo mjini, I'm glad leo mmemleta KLM.
Yeah.
Natamani sana kujua singo yake ya kwanza, alafu Shilko na Amor Wana mchango gani kwenye career yake? Anaitwa Bilal Boko.
Swali zuri sana. Single yangu ya kwanza ni siwezi kumbuka zaidi, lakini kuna kazi nilifanya kitambo na brother Shirko na Amur ambayo ilikuwa inaitwa Sela. Na mwisho wa siku ni kitambo nikiwa bado niko high school, unaona? Na ni watu Shirko, Amur, Shirko ni producer ambaye alifanya na Blackberry nadhani. Mimi nataka kuwa na wewe nini.
Yeah.
So mimi nilikuwa naendaga sana pale kwa sababu ya masuala ya kaswida na vitu kama hivyo wanafanya wao. So mimi nikawa ni mshairi, ushaona? So tuka blend na kuna rafiki yangu anaitwa Hafid, nilikuwa nao school Tononoka, unajua high school. Ndo aliniintroduce kwa Shirko na kwa Amur, alafu Amur kwa rafiki yangu anaitwa Geiji ambaye ndo mtu wa kwanza kwanza kufanya video zangu, unaona? Alafu na Shirko ambao tulirecord kazi kadhaa, zingine hazikutoka hivyo tu. Baada hapo safari ikaendelea kuendelea juu kwa juu.
Kaa La Moto, kwa movements ambazo unazifanya, especially East Africa, unatamani kuona nini kwenye biashara ya muziki ukizingatia mziki wa hip hop?
Yeah. Music has general hip hop. Kwanza wasanii wa invest kwa live music. Kwa sababu live ndo kuna hela nyingi tu. Hip hop iwe a space, a platform ambayo itakuwa respected, sio uniuni tu ama sio watu wanakuja kurap hivyo tu buzz buzz, no. It's a entrepreneurship iweko kama element kubwa, unaona? Yeah, tusibakie kwenye element zile zile ambazo tunazizoea. Alafu vile vile pia hip hop ni knowledge. Kwa mfano mimi tayari hip hop imenipatia nafasi, nimekuwa profesa, naenda kusomesha vyuo vikuu, unaona?
Yeah.
So kwa hiyo tu inaonyesha kwamba it's more than rapping, it's more than kwenda kwenye jukwaa tu kuonekana. It's more intellectual, it's more knowledge, inaweza kuchangia hata kwenye siasa. Na ndio maana brother kama kina Sugu, unajua Mwana FAs wako kwenye utamaduni kabisa pale, Professor Peace kwake pia.
Yeah. Mwana FA. Yeah.
Yani hip hop iwe knowledge zaidi, yani tuwe tunaweza kuitwa hata kwenye meza na maraisi na watu wengine mashuhuri vile vile, because hip hop is hip, really, really reality. Hip is to know, hop is the movement.
Yeah. Yeah.
So iko more than just music, unaona? Lakini pia kikubwa ambacho ningeona na ningependa hip hop itumike kama chombo cha kuleta watu pamoja, kwa sababu if you are saying black power, kama mimi nimetupia ujamaa, peace kwa SOG nini, hii yote kama hip hop inafundisha mambo na sijui tuaje love, peace and unity and having fun.
Ujamaa, yeah.
So hiyo unity ionekane, hiyo peace ionekane, unaona? Yani hiyo coming together ionekane, unaona? Kitu kama hicho.
Sasa hiyo coming together ilikuwa inafanyika sana zamani, kina AY walikuwa wanaweza kufanya, umeelewa, ilikuwa inawezekana.
Yeah. Kina Prof nini. Yeah.
Sasa hivi imekuwa sio kivile, na nilikuwa nazungumzia hapa kuhusu Khaligraph Jones. Amekuwa akitajwa kwenye nominations za tuzo za Afrika na amekuwa akienda kule akifanya poa sana. Lakini sisi Kenya, amini kwa upande wa Tanzania imekuwa kama kitu kigumu sana. Tunakwama wapi kwa experience?
Kwanza nirekebishe watu, Swahili haina chochote na watu kukosa kwenda na kukosa kubaki. Swahili kama lugha, kwa sababu Swahili ni lugha kubwa ya Afrika, unaona, ambayo Swahili ina sound kama kwanza language is culture. So Swahili yenyewe inakaa kama basic twaje strategy ya when unique, unaona? So Kali kurap kizungu ama kuchanganya ndo amefika kule. Mimi nadhani strategy yake na goals zake zilikuwa tofauti kabisa na watu wengine, ushaona? But in between naweza sema kwamba watu hawakwami. Nadhani Africa right now inafunguka, unaona? Sema tu labda kwengine inafunguka polepole, kwengine inafunguka kwa ukubwa zaidi. Ila kizuri ni kwamba ni sisi tuweze kujikitisha kwenye soko letu. Kwa mfano, we have brothers and sisters ambao wanatumia Swahili nje ya Afrika. Wao wanapaswa kuwa kivutio cha sisi kwenda kule ama kuweza unajua inter vibe na vitu kama vile vya kule nje.
Kuinteract na nini, yeah.
Yeah. Lakini sasa wao pia wanaekaga kizuizi tofauti na wa Nigeria. Wa Nigeria kwanza wako wengi. Pili, wa Nigeria wanapeana shavu, wanabebana vizuri. Sisi Mbongo ama Mkenya ambaye yuko nje anatamani sana uje aseme kwamba alikuhost ama alifanya nini na nini kwa ajili yako. So it's more than kujipatia kifua, unaona?
Ndio, nilikuwa naye bwa mdogo.
So nadhani ama alilala tu sitting room yangu tu.
Yeah.
Ana lolote ule sahi, unaona? So mimi nadhani hiyo tukiacha hiyo umimi tukiupunguza tunaweza fika mbali. Lakini kizuri kikubwa pia nadhani ni pia sisi tulikwama na sound fulani. Kwa mfano, leo nilikuwa na Jinako, nilikuwa namwambia the same thing.
Waona kama wa South wana experiment ama piano, wanafanya vitu vyao na rap ndani yake. Ushaona? Ndugu zetu wa Nigeria, watu kama kina Falz, unajua MI sijui Olamide unaweza msikia kwenye Afro beats ama pop sijui na anapita bars vizuri. Sijui Ghana pia kina Sarkodie, si kwamba ni wachanaji wakali kuliko sijui Kenya kina K4K Force ama kuliko kina Nikki Mbishi. No, the only thing ni kwamba wamejua kwamba we need sound. East Africa tulikaa muda mrefu sana kwenye boom kuba, muda mrefu sana kuanzia the WWA, HBCs, Jimmy Gathu, Hardstone kwa Kishaka nini, tulikaa sana kwenye sound moja kwa muda mrefu. Wakati Double HP marehemu walikuwa wakina Cassper sijui AK walikuwa shaanza experiment. Sisi nadhani tulipenda sana the love of boom kuba ambao ni sound ya 90s peke yake, sio ya 80s, kwa sababu wakina Kool Herc na KRS-One na kina Rakim walikuwa na sound tofauti. 90s Bronx nini ndo ikakali sana hizo, the Nas, the Biggie, unajua hivyo, ambao pia Atlanta had his own sound, ndio maana ikazaa trap, unaona G-Funk from tunajua tuaje NWAs na tuaje West.
Yeah, kina Warren G.
Yeah, sasa tulihitajika kuchanganya, kuchukua sound zetu, na hiyo ndo shida moja, we lack generational connection. Kwa mfano mimi mfano nisikie sasa, tusikie kama Lunya, alafu amepita kitu fulani kina sound Romeo Ngala, alafu amekaa hapo, ama umsikie sijui nani mtoto yote tu Max amepita sijui kama kwenye kitu fulani kama cha Fadhili Williams ama kama cha nani huyu
Mbaraka Mwinshehe.
Ata catch itakuwa new sound. Yani sisi tuna sound nyingi but we never experiment. Moja kati ya vitu tunalazimisha tuwe na sound moja. Kama hapa mna kabila zaidi ya 100, how can we have one sound? Kenya tuna 43, how can we have one sound?
Haiwezekani.
Ndio maana kuna benga, kuna rumba, kuna sijui kapuka, genge, kuna rap ya Kiswahili, kuna taarab, unaona? Lakini tungekuwa tuna kama wape wape vidonge vyao, Expector anapita hapo ushairi wake, alafu unasikia Uswahili, Khadija Kopa amekaa pale, alafu J Mo anapita. That was how we could bring this. Yeah.
Mdogo mdogo. Msikilizaji, ni kwamba tuko na profesa kabisa, so ni mwalimu kabisa.
Huyu ni mwalimu.
Hapa tutabonga mpaka kwenye saa 3 hivi na dakika 35 hivi, au zile za mwisho zile tunataka kusikia
Ndio. Atachana sana.
vitu vya kuumiza. By the way, wewe ambaye pia una enjoy, naomba nikuambie leo Ijumaa, in case you don't know, in case umesahau.
We got
Ijumaa ni siku ambayo Sogi ni lazima anywe bia 7.
Hey.
Anywe bia 7, ale nyama pia. Umenisoma?
Ndio.
Aheng sana na wana.
Apige sana kelele.
Apige sana kelele. Sasa kwenda hizo sehemu zote alafu nikawa sina hela mfukoni, ni kati ya ufala ambao wasifanyagi.
Jau.
Kwa kuliona hilo, mimi wanajiongeza bana. Kupitia Helabet najua jinsi gani nifanye niweze nikapiga zangu mtonyo.
Ndio.
Saa 3:30 usiku wa leo kuna mechi mbili zinachezwa pale nchini Misri.
Okay.
Kuna mechi mbili. Hizo mechi mbili mimi nikiweka 5,000 tu kwenye website ya www.helabet.co.tz, bila shaka naweza nikaondoka na kitita.
.co.tz Ndio. Kibunda.
Umenisoma, kibunda.
Ni rahisi sana. Kama wewe unasikiliza time hii hapa na haujajisajili, basi ingia pale www.helabet.co.tz na jisajili easy, kwa sababu utaulizwa kuhusu promo code, andika mjini MJINI kwa herufi kubwa kabisa, then itakuwezesha kupata bonus ya 100%. Oya, tunasema mkeka wako, ushindi wako.
Hey yo, what's good? It's your favorite girl Fina, aka the Melanin Queen. Yeah. Unasikiliza Mjini FM 92.5. Kwetu ni kwako.
Weka hela ushinde mihela, mkeka ukitiki malipo fasta kama upepo.
Jisajili sasa na Helabet. Kila unapoweka pesa unapata bonus ya asilimia 25, na ukiweka pesa kwa mara ya kwanza unapata bonus ya asilimia 100 ya dau lako. Kwa maelezo zaidi tembelea www.helabet.co.tz. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Helabet, odds zetu, mkeka wako, ushindi wako.
Hey, yo, it's your boy AY, sio mzee wa commercial Z au master, usio unasikiliza the industry. Soggy Doggy Anter na Da Boy baby.
With the need peaceful.
Tena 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 tena.
Kwanza utoshi, nataka tena. Mademo watoshi, waleteni tena. Unabwaga mjuu.
Kwa sensa yetu sisi nasema wanawake ni wengi sana.
Yeah, of course.
Yeah,
Kwa hiyo kama vipi Daboy ukamata hata wawili, wanne, wawili inakuwa
wanne.
Mwana Africa with so much to give.
nani?
Kaa la Moto kabla hajarudi Kenya inabidi ondoke hata na wawili hapa ili tu balance.
Yeah. Umeona eh? Hapo mke wangu amesikia hiyo.
Noma sana.
Kwamba ukirudi kule unamrudia na mtizi.
Uzuri si naweza kuwa na mji huku huku tumbona. Si mashamba yapo ana nyinyi si mnanipatia ridhaa tu.
Yeah.
Si kuna ile kwanza nini ile nida nini ile yangu. Nakata tu nini mjomba wa Sinza anakata vitu vyake pale.
Mambo yanaenda.
Somo napata sehemu.
Shughuli inaisha.
Kama
Haya bwana.
Huyu anasema leo amezaliwa mzee Mkule miaka 76, watoto tupo 22, wajukuu 24.
Tabata fresh.
Huyu aliyetuma ujumbe anaitwa Mudi Mkule wa Mbagala kwa Mbiku.
Hongera.
Ndio.
Happy birthday Mshua.
Bwana
Hongera.
Akasema ameupiga mwingi.
mshua ameupiga mwingi sana. Bwana Mudi Mkule.
Mambo vipi mpwa? Anaitwa Mtekufa.
Ndio.
Muulize KLM anaiona lini East Africa Sound kwenye tuzo za Grammy?
Soon, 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 soon.
Naiona soon.
Soon kabisa, soon kabisa.
Very soon. Yeah.
Yeah.
Naiona soon.
Yeah, soon.
Nini kinakupa moyo kwamba unaiona soon?
We are versatile. East Africa has the greatest voice of all time. Chakacha ipo huku, all this chants na all this great sound na souls hapa. Na pia East Africa tuna giant wengi sana. Tukiongelea the pop stars wengi ambao kutoka Afrika tunawajua, tukiongelea watu ambao Wamehang back in the days kama kina AY na watu kama kina Luda na kina J Martins, tunajua hizo storia.
Yeah.
Na hapa hapa we got giants wa rap, unaona, tukianza kwa kina Professor Fidi, Kaa La Moto, kina Khaligraph na list ikiendelea.
Wengi.
So tupo sehemu tu, nadhani ni wao wa kubana fulani tu waache, kwa sababu hata hii genge sijui Bongo Flava imeingizwa kwa Grammy. Juzi nilikuwa naongea na AY tukasema kwamba ni kama ile unapewa tu cheche fulani, lakini sio kwamba tunapewa jukwaa ambalo wanapewa wengine. So tumepewa like others, lakini mwisho wa siku itakuja hiyo pole pole mpaka
Tutaingia kabisa.
Tuingie mazima.
Asante. Yeah.
Hapo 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 Kaa La Moto unapozungumzia hapo ni kama tunawa exclude Uganda kwa sababu ili soko la Tanzania na Kenya ni kama Uganda hatuwaoni kabisa yani. Sio kama zamani.
No.
Ni kwa nini inatokea hiyo?
Kwanza kuna ngoma kubwa imefanywa na Uganda.
Kiukweli Waganda wapo, lakini kwa zamani unajua mimi ningeweza yani nikilazwa nikiamka usingizini na kutajia hata watu 10 wa Uganda.
Okay. Sio kwa spidi hiyo. Navio, Chameleone,
Chameleone nini navyo nini Baba Luku,
Chameleone sijui, yani
yeah.
unajua.
walikuwa wako wengi sana.
Yeah.
Lakini kwa miaka hivi karibuni kiukweli kabisa tuseme wazi
Sasa hivi.
Nadhani domination, unajua kila time kuna wakati wao.
kidogo kama yeah
Unajua kuna wakati Kenya ilikuwa tunawaburuza nyinyi.
kabisa, mimi nakumbuka vizuri kabisa.
Mnalijua vizuri. Tulikuwa tunawaosha ajabu. Yaani Kenya kuna muda yani ilikuwa tukija hapa sijui the Ogopa DJs, the
Ni fujo.
Pinye.
Necessary Noise, Pinye, unajua sijui kina K-Shaka nini, unaona?
Mimi nimefanya kazi ya Arusha, tulikuwa tuna show tulikuwa tunaita East Africa's Finest, ambao walikuwa wanakuja wasanii wa Kenya, Uganda na Tanzania kwenye jukwaa moja.
Moja.
Wewe akitokea tu Nameless show yote akitokea Redsan show yote, huyo ndio achana na Waire.
Ah, wewe imeenda. Wapi imeenda? Waireno
Yaani yule Redsan yule ndio nilikuwa nakaa naangalia nasema huyu
Ukisikia hiyo ni hatari sana.
jamaa mmoja mrefu hivi
Tolu.
Alafu amejiachia.
afu amejiachia tozi.
Tozi. So nadhani domination huwa ni kwa hivyo. Kuna muda Kenya ilikuwa ina dominate sana East Africa. Na sasa hii kisasa, just being honest, ni Tanzania ina dominate pia sana. Ushaona?
Yeah.
Zamani before even East Africa sound ilikuwa iko Congo. Kama unakumbuka Lingala tumekatishwa viuno sana hapa.
Kinoma
Unaona?
Yeah, yeah.
noma.
Lakini ukiangalia Lingala sound ile na rumba imetoka kwa baba yetu wa Fundi Konde ambaye ndo muasisi kabisa wa ile sound ya kina Franco. But Kenya wakati huo hawakuichukulia serious, ikaenda huku na ikarudi, ndo sasa rumba kina Sauti Sol wanaenda nayo. Ushaona?
Yeah.
Kuna muda pia Nigeria ndo wanaongea, kuna muda South Africa hivyo Chaka Chaka, unajua tukienda kina sijui nani wale, ushaona?
Yeah.
Mpaka ikaja Mafikizolo. So kuna times watu wana dominate huku, watu wanaenda huku. Sasa nadhani ni waves tu, hatuwezi pinga. So lakini for sai Uganda kuna ngoma nimesikia juzi ya kijana mmoja anaitwa sijui nani, mpaka amefanya remix na kina Sauti Sol.
Yeah.
Anaitwa ana jina Brian sijui nini. Kitu kama Brian. Ngoma fulani kama patipati, yani ukimwangalia hivi kama AY akianza vile yani. Manyele hivi nini na nini, alafu mtoto anakaa kishuashua yani. Kama ingekuwa kidada pale angekuwa Mbezi ama Masaki. Angekuwa Nairobi, angekuwa Runda ama Vipingo Ridge. Lakini ni bonge la ngoma. Kiukweli mimi naweza kuambia ngoma ambayo yani nimeisikia, yani nikasikia sound tofauti.
Yeah.
Yani imetoka Uganda kwa sasa. Nadhani kama sijakosea huyo jamaa anatoka Uganda.
Okay.
Anaitwa Brian sijui nini yani.
Oh yeah.
Yeah. So they have it. The thing is ni kwamba ni watu wajitahidi tu wa keep up na pace. Pace si ya kusubiri mtu hii. Hii sio ile ya kungoja Temeke tungojane tutrainishane mapanga. No. Hii ni ya kwenda kuondoka.
Tuondoke.
Tuondoke.
E bwana, huyu anasema anaitwa Samuel Mswahili, anasema Kaa la Moto ana uwezo sana.
Ndio.
Lakini huyu mwingine anasema Kaa la Moto anajua sana mpaka anasema mchawi sana huyu mwamba. Namkubali mno, anaitwa SS Sales, kitu kama sikosei.
Sales, mwanabiashara.
Ndio.
Kaandika hivyo mfanya biashara huyu. Labda kama una biashara. Tuko live YouTube, lakini pia unaweza ukaandika chochote kupitia WhatsApp namba 0683 925 925.
925 925, yeah.
Cha msingi na cha sekondari kutusikiliza alafu kawa hauna pesa mfukoni, hiyo sio jadi yetu.
Hey.
Si tunatamani sana wewe ambao unatusikiliza pia utusikilize huku tukiwa tunakupa mchongo wa kupata hela.
Achana na mambo. Pesa ziwe nyingi.
Na pesa ni nyepesi sana kama unapenda kubeti, kwa sababu sio tu kubeti beti, nenda kabeti kupitia Hela Bet na ni kawaida.
Yeah.
Yaani wewe ambaye bado hujajisajili mpaka hivi sasa kwenye Hela Bet, basi nenda kwenye website ya www.
Helabet.co.tz.
Basi kafanya kujisajili pale, au sio bana? Ukiulizwa promo code andika neno mjini alafu utashangaa unapewa bonus hadi 100%.
Kwa herufi kubwa kabisa.
Yeah.
Lakini kila ukiendelea kuweka pesa yako utakuwa ukipata bonus hadi 25%.
Ndio.
Sasa huyu anasema Kaa la Moto na nimemuelewa. Kwanza na uelewa mkubwa sana. Unamuuliza swali moja anajibu mengi sana. Nimekubali sana. Yaani anaelezea biti zilipotoka hadi kuja trap.
Ndio.
Nimemkubali sana, nasubiri michano yake. Guess who?
Huyo ni Malulu.
Ni Malulu Junior kutoka Mwandege Mkuranga.
Asante mzee.
Bwana.
Yaani nimependa alivyo conclude hapo kwamba namsubiri kwenye michongo ya michano
Yeah. Guess who?
Michano yake. Yaani sisi tukileta mwana hip hop humu ndani, alafu watu wasiposikia michano sisi tunapigwa, unajua.
yake basi. Yeah.
Kwa hiyo kidogo watu wanasema da, tuongee.
Nimesoma.
Mimi napenda sana kujifunza kwako, Kaa la Moto.
Yeah. Ndio.
Tunajua juzi kati tulikutana kwenye Hip Hop Asili Festival.
Of course.
Yeah.
Yeah.
Tukawa tunazungumza, ukawa tunazungumza generation za muziki wetu na nini.
Generational. Yeah.
Unaonaje hip hop ya Tanzania ya sasa hivi? Tuko sehemu sahihi?
Yeah, of course tupo sehemu sahihi. Unajua kila generation ama kizazi kina madafu yake na nazi zake. Nikisema hivyo namaanisha na pia kuna makoroma yake. So wale ambao wapo sasa wana pop wana kitu chao kipya ambao we need to impress them. Tunahitaji kuwaelewa. Kwa mfano, we don't have to hate on trap ama have to hate on drills, kwa sababu hata kisahihi sound ambayo ina take over is from UK drill. Mpaka Jay-Z anamwomba Stormzy collab, unaona? So kuna kitu bora tu element ya MC na ile essence ya rap bado ipo, unaona? Si kuungaunga Kenya Kenya Kenya, bado tunaweza kumuelewa huyu jamaa anasema nini, ushaona? Na pia kwenye kila kizazi kuna wale ambao bado watataka kukumbusha watu zilizopitwa, unaona, na kuna wale watu watataka kuinvest kwa kilichokuja kipya, na kuna wale ambao watakuja wa kibiashara zaidi, unaona. So game ya sahihi Tanzania ama Kenya ama sehemu yote iko sahihi. Kitu ni kwamba wanahitaji tu kuendelea kusoma ili mradi waendelee kwenda zaidi mbali, kwa sababu haingekuwa salama sahihi tumsikize mtu ana rap kama Profesa. Profesa amemaliza kila kitu. Sahihi mtu ana rap kama Fid Q. Yani ni ile ile Fid Q ulimsikia, Profesa umemsikia, Jmo umemsikia, ukaja ukamsikia.
Alafu mtu atokee tena anachana vile.
Lakini pia ukisikiza wale kujiongeza ni plus. Kwa mfano juzi nikwambia kina nyinyi kina Mo nini, mfano watu walisikia wa awali kabla nyinyi, na ukisikiza sijui kina Nature sijui kina walisikiza kina GWM wakaongeza kitu ndani yao, sio?
Yeah.
Alimsikiza Expector akaongeza kitu ndani yake, sio?
Yeah.
Vile vile kina Niki hawa walisikiza kina Hashimu kina nani wakaongeza kitu ndani yao. Yani hiyo kitu ndani yao inafaa 30% uwe ni role model wako, ni ule legend ulimsikia kitambo, lakini 70% ni wewe.
Ni wewe. Yeah.
So hapo ndo unaleta kitu sound mpya. Ndio maana hata juzi nawaambia watu waseme Niki sijui ana rap kama sijui Johnny Vigeta ama ni no, anaonyesha kwamba is flexible, ana talent kubwa, anaweza pita verse za solo za na sijui kina Vigeti nini.
Njia nyingi.
Ile ni kwamba anaonyesha kwamba yeye ni versatile MC. Kitu ambacho nadhani kuweka sahihi hapa ni kwamba watu hii juzi hizi harakati zangu nimekuwa nazifanya, watu wanasema ah, huyu jamaa ana remind kama Zilla. Nikamwambia mwacheni marehemu alale salama salmini, au sio? Zilla alifanya yake, Kaa la Moto anafanya yake. Mimi na Zilla we don't sound the same. Sema kwa kuwa mimi naweza kufanya off the dome, hainifanyi mimi niwe Zilla ama Zilla awe mimi ama mimi kuwa Ngwea. Kila mtu alipita njia yake. The thing ni kwamba alifanya freestyle, ndo sahihi watu wamemiss freestyle ya ukweli, ndo wanaona ah, huyu jamaa vipi? But jamaa kama sahihi juzi jamaa anasema ah, hii nasia kama Niki. No, kwa sababu Niki pia alikuwa freestyler. Alikuwa mpaka sasa anaweza fikiria haraka haraka, lakini ufikirio wangu mimi na wa Niki na wa Zilla sote ni generation moja. Tumeanzia wakati mmoja. But what is ni kwamba tulisikiza ma big brother kama nyinyi. So whatever ziko chembe chembe ambazo ziko kwetu zimetoka kwa ndugu zetu wakubwa. So wale ndugu zetu wakubwa ni hao hao. So bado ukinisikiza vizuri unaweza sikia sijui nani, unaweza sikia Kishaka, unaweza sikia sijui Kitu Sua.
Vitu vingi.
Ni kwa sababu wao ndo walituinspire sote kwa pamoja.
Sawa.
Asante.
Swali langu la mwisho kwa sasa hivi ili twende kwenye break afu tukirudi tu rap kidogo hapa. Mombasa ina special gani?
The alpha of rap. Dar es Salaam ina special gani? The alpha of rap.
Hilo jibu ningekupa mimi kwa sababu mimi nimezaliwa hapa.
Yeah.
Natamani kujua wewe kwa sababu ni mzaliwa wa Mombasa.
Of course.
Mombasa ina special gani tofauti na Na area nyingine hizi za Afrika Mashariki?
Mombasa ni makazi na upokezi wa vitu vingi sana kama Dar es Salaam, kwa sababu sisi ndo waasisi wa rap ama hip hop kabisa kwa jumla. Nikisema hivyo najigambia kusema sailors, mabaharia walikuwa wanatoka nje wanakuja, walikuwa na hang na dada zetu, wanawapatia kase za NWA, Uncle Snoopy, Rakim na kina KRS wa hivyo yani, ushaona? So wao wakirejea mageto, mabrothers wao wale wakuwa ma high school nini ndio wanasikiza rap, ndio wanaanza kujiunga, watu kama kina Fundi Frank, watu kama kina Buda Boaz, unaona, watu kama MC Stopa, kina Ring Ring, kwenda juu kina Jimmy Gathu nini, yani rap ilianzia pale kwa sababu ndo ilikuwa inaingia, kwa sababu kipindi cha nyuma hata flights kung'atang'ata ndani na nje ilikuwa ni tofauti, uhaba fulani, ushaona? But sailors, madau nini, tunajua kabisa in East Africa that was the only best safari kutoka nje, sio? So Mombasa kuna hivyo. Pia Mombasa ni njia ya, yani si ndo tulipokeza kijiti Zanzibar kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu lugha imeanzia kabisa Mti Kuu, ambao Mti Kuu ni Lamu, lugha ya Kiswahili na utamaduni wake. I'm talking about the 5th century, 500 karne hizo. Ikifika Mombasa ni wakati wa I think 16th centuries hapo, 14, 15, 16th century wanakuja wa Oman na vitu kama hivyo, sio? Lakini ikiregea huku ikija Zanzibar huku imekuja kusanifishwa kwenye karne ya 18 ambao tulipokuwa tuko chini ya Said Sultani yule, ndo wao wakasanifisha lugha. Sasa credit nyingi ikaenda kwa Tanzania kwa sababu walifanya hii Kiswahili ambayo iko kishule vitabuni ilisanifishwa kule, lakini huku ilikuwa ni ile broken so local kabisa kabisa.
Ngumu ngumu
So Mombasa imeplay part hivyo. Plus Mombasa is one of the beautiful place we have, oldest kabisa.
Bwana, kingine kizuri kuna wanawake wazuri.
Bas kama Tanga tu.
Ndio maana masailors wakataga.
Bwana.
Akataga
Haya, sawa. Mimi niko nataka kujua kitu kimoja, tumemzungumzia Nikki Mbishi. Nilikuuliza kuna watu wanataka utukosoe. Kuna watu ambao wanamfikiria Nikki Mbishi wa yule kwenye Playboy mpaka sasa hivi kwamba angeendelea angeanzia pale, kuna vitu yani kama sasa hivi vitu fulani vimekuwa vigumu sana. Hebu tusaishe.
Watakuwa wanakosea kwa sababu Nikki is an empty vessel. Nikisema empty vessel ni mrahisi wa kuchukua chochote kipi anakwenda nacho. Nikirejelea kusema hivyo ni kwamba ni talented brother ambaye ana mambo mengi ya kufanya. Hawezi kuwa packaged ama kuwa defined kwa sababu ya kitu alichokifanya kimoja. Yeye binafsi anataka kufanya vingi ili aone penyenyo mwingine. Ushaona?
Yeah.
So kitu kizuri ni kwamba mimi wanasemaga in hip hop so lazima hit song. Kuna watu wana survive na culture. Kwa mfano kama mimi ukisema Kaa La Moto ni, yani ukisema Kaa La Moto ni kama unaona hip hop yenyewe.
Yeah.
Kwa freestyle, kwa movement, kwa sijui language, lugha, culture. So Nikki pia ana kama hiyo kwa sababu I doubt kama katika top 10 of all times Tanzania Nikki anakosa kwa watu wengi.
Yupo.
Unaona, ame appeal kwenye industry na nini. Wana ile utata wake, ushindani wake ndio unamsongeza pia pale. Yani everything ambao ni character ya art yake bado inamfanya awe pale katika top baada ya wengi sana ambao hawezi kupata pale.
Hai.
So I think wamwache tu jamaa aendelee kuexperiment, bado ana muda, bado ana umri, hajafika 40s, unaona? Yeah, bado ni ma 30s and hapo, ushaona? So bado ana muda mrefu sana. Huwezi jua inaweza kutokea bonge la kitu. But the thing is, kama unampenda Nikki wa Playboy, nenda kasikize Playboy. Kama unapenda Nikki huyu wa twaje wa katiba mpya, sikiza, unaona?
Katiba mpya.
So I think tusipende, unajua mashabiki wenyewe ndio wamekuwa majaji sana, they need their own thing.
Yeah.
Yeah, na sio vizuri.
Yo.
You ready? Fasten your seatbelt.
Mjini FM 92.5.
Weka hela ushinde mihela, mkeka ukitiki malipo fasta kama upepo.
Jisajili sasa na Helabet. Kila unapoweka pesa unapata bonus ya asilimia 25, na ukiweka pesa kwa mara ya kwanza unapata bonus ya asilimia 100 ya dau lako. Kwa maelezo zaidi tembelea www.helabet.co.tz. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Helabet, odds zetu, mkeka wako, ushindi wako.
Eyo, eyo, what up, what up? My name is Tower. Mimi nachikaga tu. E bana, unasikiliza The Industry. Soggy Doggy na Da Boy, kwetu ni kwako.
It's about time.
Yeah.
Huyu Jamaa katoka mbali sana.
Bana.
Yeah.
Itakuwa tumtendei haki kama akishindwa kufanya hiki, au sio?
I say.
Ndio.
Yeah. Huyo hapa.
Anaitwa Kaa La Moto jamani, kiumbe kabisa huyu hapa.
Huyo hapa.
KLM.
Huyo hapa.
Hey.
GG. Music used to be Bible, all artists were like Jesus. Kabla Benosh na Fedia Diaz ni swali najiuliza. Siongee hip hop pekee, naongelea Kenya music. Black use racial stereotype in their own music. Kipindi kuna upendo, beef hakuna. Watu wana malengo, skendo zina weave kwa nyuma. Tulikuwa tunaweza soma, mziki ni elimu, hali ni ngumu, ila unapata pesa kulipa rumu. Malikia Rukia rudia wape vidonge vyao, wakishindwa kuvimeza wajinyonge. Mziki umekufa na muuaji hajulikani, na hisi kuna ufa na anachungulia ni jirani. Wasana saka publicity. Yeah, kama msafiri kwenye jangwa navyosaka wasis this rap beats na hit kwa sababu ya traffic piracy na media fix na support mawaki piga tizi we master kung fu so masturbation umaster kwa juu TK nipe master production na Miss Swahili Nation kwa zile nyimbo za inspiration hakuna local ni easy promotion. Acha ngoma itambae bila chiku wala susu, na mtoto alale vema bila hofu za kususu. Hakuna beef, kuza peace ili amani yawepo. Hujamaa anaitwa mziki, sijui kaa bado yupo. Nipo na sogi na hizi ni soga zangu, so niache tu ni afana wanangu, na tuko hapa mzee, kwako ni kwangu, so kwetu pia ni kwako ndugu yangu.
Hey. Yo.
Unasubiri Yesu arudi, mimi nasubiri superstar. Hamna wewe, sikia. Nasubiri Yesu arudi, we usubiri superstar. Natangazwa kagaidi, tatizo tunakufa njaa kwenye media Nigeria zinapeta, mashabiki wanapenda wanachokisikia, mnachowapa 80%, 20% mnampa mzawa. Mnadhani ni kweli nyinyi mtakuza vipawa? Mtangazaji mtanga na vipaji kwa wale na hawa wanatuuma kama wanatubite kahawa. Hivi ni wewe shabiki una request album ya Jay-Z ipigwe daily kwenye local radio na TV, au kikundi cha watu na support Rihanna zaidi ya Wahu? Tuacha piko tumfate yule tatu. You don't have to criticize, they got their own bills to pay. When the artist like performer, then do this your own way. Kuza kanda zako MySpace, dominate pia, fuata kila njia. Mziki ni safari na wanza na hatua. My voice, my choice, siwezi kusacrifice culture industry opposite to this oppressive culture vacuously. Technically hakuna democracy, say ni slave hypocrisy. We support local music, say no to hypocrisy. Say no to hypocrisy.
Woo.
Bling bling sivaya uliza ring ring sikai.
Ndio. Ndio. Ah, Sogi ameamua sasa. Yo.
GG. Sikia. Wapigie simu waambie nitetele. Leo tuko ghetto tuna bugi masherehe. Eyo buda, kama una kete ntembezee, uni mwendo wa vyuko nje songezeni. Anataka kupiga picha unge foleni. Na full akitaka madeni. Ukimwona mchina mwambia tutaki madeni. Ukinipa biti kazi yangu ni keke, na ukinipa biti kazi yangu ntembelee. Stories za kiwaki dogo siniletee, ini hip hop ambia madansa sinchezee. Tumekula miaka lobaki ni kulo zetu, tushavuna sana andaki mapedeje. Huu ni wakati kama una mic ninyoje, tuonyeshe vipaji vya kweli swakode. Ondoa marapa rapa wahalifu be, imerudi Mombasa ile Swahili nyokele. Imekuwa miasha ile kima niekee, na bado sijakamilika, upumbavu niondolee. Siachi hii kitu mjomba tadiwe mzee.
Hey.
Mashabiki nimekuja, namba mnipokee.
Hey.
Wapo baadhi yenu walotaka nipotee, Mungu ndo anapanga, washindwe na walegee.
Hey. Hey.
Yeah, washindwe na walegee.
Na walegee, Mungu ndo anapanga washindwe na
Walege, oya.
Washindwe na
Walege, walege,
walegee.
kurap hivi najua mnapata shida sana.
walege.
Shida kaa kuvuta wida kujikuta man. Kukaa kwa kiti so bahati kuwa Batman sana msanii mkala lafu pate wakifan. Mungu leto la wa devo ban. Atusikiki kisa kumeja mabongo fan. Tunawajua wazee wa Karumanzira, ukitaka mlango ufunguke mwamsheni Paulo na Sila. Hey yos, kwani hizi flows ni mabegani? Wabara wa ogi bara wanaoga pwani. Kujua vigetu ngeanza kujua Brandon Kimani, hata familia pastor ngeza pataga padani. Ingekwaga New York, Mombasa ingekuwa Queens. Kikao cha mababa hatuhitaji matii neja, nchi ambao legendary teja, sio wote wala msuba, wengine tuko masoba. Kama so mimi nani mwingine anaweza kunata hivi pengine, wakidai ni ngumu wacheze zengine.
Hey.
Namuomba Mungu, siombi Mungu mtu mwingine. Kurap hivi mnapata show gani? Sulegeze ujikute Rayvanny, au pendeze ujikute ushogani. Una rap sana chali, atakusikiza nani?
Hakuna dada na baki bikra milele. Mainstream mandaki na balance haina kwere. Mamba uliompata jana amekuwa ngedere, piga kelele hawakusikii, piga kengele.
Yeah.
Na ni kamati kuu ya mzuka, kamati kuu ya mzuka, nikiwa hapa kama kichwa kinaanza kuruka, naanza pia kushtuka, kuruku, kubuka, ma MCs kama mimi na iskabienie kubanjuka. Flow ni nyingi sijui naziweka wapi. Sasa niko hapa, uliza waki kama nipati na hii wakati naanza kufanya hii kama King Swati, kisa verse ni kama binti. Basi niko na Sogi yule jamaa wanajua kabisa kispeed ni 16 bar zama zile kabla kina Lamaa kuja kwa hii kitu mnaitaga da. Sasa nipo tena kwenye hii sanaa mimi navochana haki ya Mungu na jamini, kama nimepima ukimwi muulize Joh Makini, bado mi mweusi kama vile vile mweusi kabla Panther mama C. Sasa niko hapa, sikia hivi hivi ni vitu ambavyo kuvipata so rahisi, ndo maana mpaka sasa nakuaga rahisi nkikalia kiti bati flow kama hii kuipata inakuaga safi, ndo maana nabaki kama Gaddafi, hata nkifa nitaasha nchi. Yeah, hakuna kama mimi, sema nini, ila bado skati ulimi. Rap hivi najiamini safi ya May, a, ndo maana kila siku na replay DJ. Na niko hapa mjini, niko hapa mjini.
Bwana,
Mjini FM.
huwezi amini ni muda wetu umekwisha. Bwana Malulu sasa baada ya kuwasikiliza michano akaja akasema Kaa la Moto.
Aha. To.
Alafu akasema oi, mwana amepitishwa, Zila ni kimbishi wote na waona ndani yake, hiki ni kichwa haswa.
Umejazwa.
Malulu Junior akaandika hivyo kupitia WhatsApp, yani ameenjoy alikokisikia. Lakini Noah Peter anasema oya wazee, Mwaisa hapa nilikuwa naomba
Anaomba nini?
eti tumuunge group la hip hop.
Unajua kuchana?
Alafu baada akasema huyo jamani noma.
Ay.
King Jaro anasema hapa nikiwa pande za Kisemvule, Kaa la Moto noma sana, nasubiria michano tukaka anyway. Hii nimechelewa kuisoma.
Ishapita.
Rashidi Juma Rashidi anasema nakuli muje ngoni. Bwana huyu sijui kaandika lugha
Kiloga, kiloga, kiloga.
Ni Kilugha.
gani? Hata nisamee.
Okay, nimeelewa hiyo nakuli mjengoni. Nice.
Samir Mswahili anasema du, noma sana, Kaa la Moto ni moto sana.
Ni noma.
Yeah.
Watu walikuwa wanaangalia pia kupitia YouTube.
Yeah.
Yeah.
Muda wetu umekwisha kabisa.
Ndio.
Kaa la Moto, natamani angalau dakika 2 watu wajue kuhusiana na albamu yako Mkanda Mweusi inapatikana vipi, lakini vile vile lini bado huko Tanzania, na labda kama kuna msanii anatamani kukushirikisha ndani ya hizi siku chache ambazo labda bado upo, anakupataje?
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Kwanza Mkanda Mweusi ipo digital platform na ipo kila sehemu. 1 2 peace kwa Tanzania, one of the beautiful home hospitality, ukarimu wa hali ya juu. Mi nipo na wanaweza pitia kwa Fidi, pitia kwa Y, pitia kwa Sogi, pitia kwa Jmo, kwa sababu sina ya nipo kwa sababu hao wako karibu na mimi sana. Yeah, ndio hivyo. Alafu ukiona kama ina worth kufanya tunaweza fanya. Alafu another thing, I love everyone ambaye anaweza kuchana, anaweza kufanya bars na off the dome. Na everyone ana kitu chake tofauti. Sema katika freestyle tuna yani ukimuuliza Niki atakwambia kaa hatari, mimi nitakwambia Niki pia hatari. Angekuwa Zila angekwambia the same, angekuwa Kaa la Moto of the Dome mtabu, kwa sababu in Kenya watu kama kina Point Blank na kina Mwafrika, unajua MC Mwafrika na marehemu walikuwa wanaitwa Big Mike, wao ndio walikuwa off the dome before me. Lakini wao waliwahi kuniambia mimi off the dome yangu na sound kama kitu fulani painted vizuri. So I think that so Niki ana nafasi yake nzuri, Zila pia the same, but moto zaidi huko. Yeah.
Huyu jamaa anaitwa Cecil Sales karudi tena anasema da, Kaa la Moto ni ajabu.
Ni moto.
Tulisema leo mambo yatakuwa ni mengi humu ndani.
Noma sana.
Muda ndo mchache.
Watu wengine wakawa wanaleta leta ubishi.
Yeah.
Haya, wakawa wanajifanya wao ni Niki.
Walibisha sana. Sasa wametubu. Wametubu sana. Nice.
Jamani, kama unapenda muziki mzuri, kwa taarifa tu, Mr Blue Baisa.
Bye sir.
Mida yetu tunavyozungumza sisi anaendelea kukiwasha. Basi sisi tuwatakie weekend njema.
For real.
Kesho saa 6 mpaka saa 8 mpwa wangu wa kuitwa Dasiri Boy Commissioner atakuwa hapa kwa ajili ya top request.
Yeah, bana. Wey. Yeah, tutakiwasha sana kesho.
Yes sir.
Aha, cha kufanya wewe endelea tu kustick around, au sio? 92.5 Mjini FM kwetu ni kwako. Sisi hatuna cha ziada yani.
Bwana.
Ni kaa tu la moto huyo hapa.
Mimi nawapenda. That's the only thing. Nawapenda na Tanzania is home kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Home kabisa.
Fanya uoe, fanya uoe.
Yeah, si nimeanza undugu shemegi. Ndoa inakuja tu. But all in all, I love Tanzania, I love everybody.
Yeah.
Mjini FM, one of the greatest space na peace kwa watu kama kina Salama ambao wanakuwa na vitu kama hivyo, alafu wanapatia platform rap vitu kama hicho.
Yeah.
So
Yeah.
Yeah.
Mungu awabariki, najua na watu wengine ambao wanashikana mikono na kufanya vitu ambavyo vipo sawa.
For real.
Yeah.
Ai.
Oya, wanaitwa Fresh Boys sasa hapa. Ngoma inaitwa Maana Yake Nini?
Sasa maana yake nini?
Sasa maana yake nini?
Hii. Oya.
Usiku mwema.
Hakuna cha kuambia unaweza, ila ukipata njisogeza. Ndo hawa hawa najaza meza na demu nempa fedha, si ukubule tuna mega, akija kwako anajikweza. Sasa hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Hiyo manake nini? Sasa hiyo manake nini?